Hii ni nchi, Canada ni nchi ya wazee. Hawa ndio maana kazi ya caregiving inakuwa kubwa sana. Hao wote wakizeeka hapa wanaanza kuvaa pampers. Kama huyu mzee mbele yangu huyu anabakisha siku kidogo aanze kuvaa diaper. Wa kumtoa diaper ni nani kama sio mimi na wewe ambao tuko huku? Unaona mzee mpaka akisimama anajiwekea support nyuma kwa mgongo. Unaona? Hawa wote ni mashosho na mabibi. Hey guys, watu wa Leza Family, hope mko salama. Bwana, kitu moja nataka niwaonyeshe katika video hii hapa. Nataka niwaonyeshe kama huku pia kuna vitu za second hand ama vitu za mtumba. Yaani sijui kwa Kiswahili nishasema mtumba, nadhani hapo itakuwa naeleweka. Huyu jamaa na kipikipiki chake naye anipigia kelele. Kuna duka fulani hapa wanauzanga vitu za mtumba. So leo tunataka tutembee hapo ndani tuone wako na nini na nini. Vitu sana sana za ndani za nyumba kama viti, vitanda, makabati na vitu vingine. Tunasubiri hapa ile taa hiyo zero inayowakawaka pale ituruhusu tuweze kupita, lakini magari si yamesimama, unaona nayo yameenda. So huku haukurupuki kurupuki kuvuka barabara. Huyu hapa anaweza kuvuka kwa sababu aka kasaini hapa ako ka mtu ako kanaonyesha kwamba unaweza kuvuka. Lakini upande wetu huku sehemu ambapo tunataka kuvuka kuna huu mkono hapo unatuambia stop, yaani tusubiri hadi itakapoturuhusu. Lakini unaweza kuangalia tu na macho kama hivi tunaangalia barabarani hakuna magari yanayokuja, unaweza tu kuvuka hata kama haijakuruhusu. So acha tuingie pale kwenye ile duka tuulize kama watatukubalia tuwaonyeshe vitu ambazo ziko ndani. Niko nasema wata kwa sababu tuko wawili. Tuko pamoja na mke wangu. So tunaenda kuangalia kama tutakubaliwa kuingia na kamera tuweze kuwaonyesha yaliyomo. Kama huko pia watu wanauzanga kuchoka na vitu, sio tu vile wanaonaga wanatupa barabarani. Kuna vile ambavyo wanavitupa wenyewe na kuna vingine bado wanaviuza. Ndio tunataka tuone kama tutakubalika. Tauliza nikishafika ndani. Ni hapa, mavitu yako hapa, maviti yako ndani. So acha tuingie sisi ndani afu tutakupa taarifa. Sijui kama yuko. Ya, duka yenyewe ndio hii hapa. Cheki kama ya makochi. Leza kabisa ya nguvu. Unaona eh? Very very nice. Bei iko hapa $600. Dola 600. Hizi hapa dola 600. Ya, kama mnavyoona hii ndio duka ya second hand. Duka ya mtumba. Hii hapa ni ya kupika chakula. Hii dola 400. Guys, tumeingia dukani huko, hakuna kitu cha maana sana vile cha kuwaonyesha. Tumepata tu, hakuna kabisa kitu. Duka iko empty. Empty emptizo. Ile duka yule Mwafrika hii hapa. Hii hapa. Hii ya black ndio ya Mwafrika. Sawa basi. So unasemaje? Okay. Sisi tunatembea tembea tu hapa, tuko tunaangalia angalia.
Huko restaurant Mwafrika pale juu.
Tunaangalia angalia mavitu. Tuende tukule restaurant Mwafrika. Sasa hizi viatu hapa wamezitupa ama
Hapana. Hapana. Hii pia ni second hand shop.
hii pia ni duka ya nguo za mtumba.
Think twice ya huko.
Think twice, unaingia humu ndani unajichagulia manguo.
Bye. Hii koti inaweza kaa fiti.
Hii koti kwako ni ya wadada hii.
Eh. Hapa 50% off. Sasa angalia hiyo second shop. Second hand shop wanauza ngapi?
Hii koti ndio inaniingiza humu ndani niangalie kwanza.
Si ndio ione sasa kwanza hiyo koti yenyewe.
Unaogopa. Naambia wadau wakujue kwa hiyo kazi. Bei kwa
Bei. Haijaandikwa bei. $5 ama?
$10 ni hii ya ndani. Sijishangazi.
Manze nunua sasa.
$10.
Sitoe kwanza upime ama unafaa ulize. Mwenye anauza sasa ni nani? Muuzi. Utatoa ese. Mbona kana kaka kadogo?
Kanatoka dogo. Hakuna mzungu ni kadogo. Wapi? Kakaingia.
Ni kadogo eh? Na hii si hii ni same. Ama ino ni ndogo. Na hii ni mzuri. Kwa mwili kidogo kidogo unaweza pata. Wewe ushakulo. Yeah, wadau, hii ndio duka ya nguo za mtumba yani. Second hand shop. Naona humu ndani ni
Watate.
washosho tu, ni mabibi kizee ndio wako humu ndani. Shop ni ya watate.
Kila pesa na nini tate?
Shop ni ya mashoshi. Mimi nimeshatoka nje, shop yenyewe ni ya mashoshi. Mashoshi ndio wanajaa ndani. Yaani mimi nimeamua tu leo kutembea na nyinyi hapa mtaani kwetu. Niwaonyeshe onyeshe vitu mbili tatu. Muone tu kama maisha ni ya kawaida. Mtu asikudanganye oti oh, kuna kitu kispecial sana ukifika Ulaya. Hii ni mtumba hapa, hii hapa. Dola ngapi? 5 hii hapa. Dola 5 ya Canada ni kama 400, 470 ya Kenya, ama tuseme 500 ya Kenya. Tanzania ni kama buku 10 hivi, yani kama 10,000 ya Msimbazi. Hii hapa unapata hizi zote hapa. Hizi zote hapa bei ni moja. Mtumba hizi zimeshapigwa, zimeshavaliwa, zikapigwa pasi, zinauzwa tena. Na wewe unakuja unachukua tena. Ulirudi tena?
Kuja nilipie.
Ushapenda hiyo?
Mbona hizo
Ni mzuri eh?
Hata mwili wake na mzuri.
Hii kwa kadi hapo.
Imagine hii ni $500.
Na siwezi pata bongo, hakuna mza za nani za baba.
Ah.
Ningechukua hata
Ile siku kulikuwa na shemeji hapo.
ningechukua shati na mimi ile shati nilikuwa natafuta ya black. Siwezi pata shati ya mtumba hapo ya black play.
Hizo ni ndogo ndogo hivi. Ndio inaweza inaonekana
So hiyo nani yako unaitwaje? Singlet unahitaji tena mkiswahili ya kueleweka.
singlet.
Singlet. Hiyo singlet yako.
Camisole, sijui camisole.
Camisole ama hiyo singlet hiyo ni how much?
Ni 500.
Tuone bei.
$5.
Yaani kila kitu ni $5.
Hapana.
Tuone.
$5.
Yeah, $5.
$5 ndio 500 bob ya.
Nilikuwa naambia watu hii ndio 500 ya Kenya, lakini utaona watakukata pia na tax, iwe mtumba iwe nini, tax muhimu.
Hata katop ni kazuri.
Na hiyo shingo yote.
Ndio style yake.
Hiyo shingo ni kubwa.
Mkono yake ni stylish.
Hatukuwa hata na mpango wa kununua. Sasa unaona sijui kama na kule Afrika inakuanga hivyo wadau, mniambie kupitia comment section. Ukienda na mamuntu wako ama na demu wako sokoni ama kwenye duka, unaenda kununua kitu kimoja ama hamjaenda na mpango wa kununua, lakini akishaona anapenda. Kama mimi tayari nilikuwa nishatoka, akaniita ndani akaniambia njoo unilipie, nishapenda hii. Na sio kwamba namlipia kwa sababu labda yeye hawezi kulipa. Huku kila mtu uwe mwanaume na mwanamke, kila mtu ana kadi yake ya benki. Unaona, lakini vile yeye amesahau kubeba kadi ya benki, mimi ndio nimebeba yangu. Kwa hivyo inabidi tu sasa mimi nifanye nini? Nifanye kama kumlipia hapa.
Lakini unaona jinsi mitumba imepangwa vizuri na mpangilio mzuri, duka linapangwa poa.
Je fais 10, je mets un 5 $.
So haisumbui hata.
Parce que c'est 10 $ et plus.
Kwa hivyo hata mitumba pia huku kwetu ipo.
Là, ça coûte 5 $.
Lakini kama unavyoona
Moi, je poinçonne 5 et je te retire 10, je te redonne un 5.
hii nchi iko na wazee wengi sana.
Est-ce que tu me comprends?
Elle ne comprend pas bien le français, c'est moi qui...
Alors, avec débit, c'est 10 $ et plus.
Oui.
Vu que c'est 5 $, j'ai poinçonné 5, mais ici, je vais faire 10, puis je vais lui remettre un 5 $.
Oh, okay.
Ok, oui, oui, c'est ça, oui.
OK? Juste ici, ma belle.
Eh,
Iko sawa?
Alors, ici, je fais 10.
Oui. Afuata kupatia cash.
ataturudishia pesa.
Ça, c'est pour toi.
Okay.
Et
Ouais.
ça, c'est à toi. Veux-tu un sac?
Non.
Ouais, je suis occupé.
Pas de sac.
Il n'y a pas de sac. Vous avez le sac ici?
Vous voulez un sac?
Oui.
Voilà. Là, on se comprend.
Oui. Elle dit qu'elle est très bien, même les tissus.
Oui, oui, vraiment.
Oui, oui.
Oui.
En tout cas, merci beaucoup.
OK, bonne journée.
À vous aussi. Ya ndio hivyo tushanunua.
Saidi
Hiyo ni kidogo.
ni kali. Sasa mkono haitaingia.
Hata huku chini ni ndogo. Sasa ndio tatizo hiyo, ushanunua moja, hata kwa programu ya kununua tunaenda nyumbani. Ungebeba kadi yako ungejinunulia. Kadi yangu sasa nataka kuitumikisha kupita kiasi. Wadau niambieni hapo kupitia comment section. Nilikuwa nawauliza hii kitu na nyinyi mshaiona. Yaani unaenda na mamuntu ama unaenda na mpoa wako mahali dukani. Hamkuwa na mpango wa kununua. Lakini sasa yeye ashaanza nunua. Alafu bahati mbaya sasa kadi ni yangu ndio inatumika. Kadi yake ameiacha. Unaona eh? Sio ndio hivyo.
Sema je, niliacha makusudi. Tembea na mpoa wako lazima uache kadi kimakusudi ya itakulipia.
Ukitembea na mpenzi wako wa kiume, tutakuwa tunafanya hivyo hata sisi wanaume. Ukitembea na mpenzi wako wa kike unaficha na wewe kadi, unasema na wewe ulisahau.
Ndio restaurant ya Afrika.
Hii hapa ni restaurant ya Waafrika. Yeah. Hii hapa wanauza chakula cha Kiafrika. Wanaandika pale Fufu Royale Restaurant Lounge, barbecue, kila kitu iko hapa. Sijui ka na kuna chakula kweli, na mpaka samaki hapa. Jamaa anakula anajigaragaza.
Na Afrika.
Sijui niingie. Acha niingie kwanza. Acha tuingie huku tusikie hichi chakula cha Waafrika kiko.
Ananukia tu Afrika.
Naam. Nanukia Afrika.
Ananukia Afrika.
Bonjour.
Bonjour. Oui.
Vous voulez une table pour deux personnes?
Nous, non, nous voulons seulement savoir ce qui est ici comme repas parce que nous, nous oui, nous.
Ici, on a les bonnes chikwangues, les très bonnes chikwangues, avec du bon poisson braisé. On a le maquereau, on a le tilapia avec un bon piment qui va avec. On a aussi le poulet, on a aussi le poulet braisé.
Oh, les chikwangue aussi.
On a les bâtons de manioc, on a la tchéké, on a la loco, on a l'igname braisé ou l'igname bouilli ou la banane bouillie.
Ndio kwanza ya makucho.
On a un peu de tout quand même. Mais nos chikwangues, si tu manges nos chikwangues, laisse tomber, tu restes.
Chikwanga ni nini?
De très bonnes chikwangues.
Chikwanga. Chikwanga hujui chikwanga?
Regarde, attends, te montrer un peu ma chikwangue, tu vas voir.
Nini?
Ni ile inakaa kama roho ya hivi.
Regarde, on a les bonnes chikwangues.
Wewe anakataka mrefu mrefu hivi.
Oh, kwanga.
C'est pas, et puis, c'est pas les chikwangues qui restent dans le frigo longtemps, hein. Ça vient d'être fabriqué.
Ah, elle me demande c'est quoi les chikwangue parce que oui.
Voilà. Voici la chikwangue ici. Tu vois, ça c'est moi qui mange la chikwangue l'autre fois. C'est la chikwangue avec le poulet braisé.
Yeah. Ah, ok, des poulets brésiliens.
Au piment.
Est-ce que vous avez aussi peut-être des viandes, des barbecues?
Tu vois la chikwangue. Quand toi-même tu vois, on a le barbecue à la viande, tout. Quand tu vois la couleur de la chikwangue, tu sais que ça n'a pas duré longtemps dans le frigo.
Oui.
Tu vois?
Et ça se fait par commande ou bien?
Tu peux manger sur place, tu peux appeler pour passer la commande.
Ok, oui. Nous, nous sommes seulement tout près ici au centre-ville et nous sommes de nouveaux ici, de nouveaux arrivants.
Ouais. Vous pouvez marcher, venir manger, vous pouvez appeler aussi.
Oui, c'est pour cela, on fait seulement des tours ici à côté. Et puis on a vu ce restaurant, on a seulement essayé de passer pour regarder ce qui est ici.
Ok.
Maintenant, on va encore revenir autre jour.
Il n'y a pas.
Eh oui, malheureusement, on a déjà mangé. Maintenant, on va passer pour autre fois, pour peut-être faire des commandes. Vous avez des cartes de Ou bien oui.
Bon, on n'a pas encore la carte, mais il y a un numéro dessus, il est en haut, ouais.
Là-bas. Ok, je peux filmer là-bas pour voir.
Il n'y a pas de souci.
Ok. Les chikwang.
Très bonne chikwangue.
Il y a des nourritures congolaises aussi ici. Hein. Comme les
Ben, pour l'instant, on a juste la chikwangue comme congolais.
Congo, oui, Congo, les chikwang.
Mais on a beaucoup d'autres choses. On a les bien braisés, poisson braisé, on a beaucoup de choses.
Même les noms chikwang, je pense que c'est notre nom. Oh.
Ouais, c'est ça, c'est ça.
Kwanga.
Eh.
C'est une maman congolaise qui fait des chikwangues pour nous. Hein.
Ah, ok.
Ouais, une maman congolaise.
Ok, merci beaucoup.
De rien.
Oui. Ndio vile wadau. Sisi leo ni katika mitembe yotembe.
Okay. Tafungua shikwanga.
Fungua shikwange, shikwange nakataa kufunguka. Hiyo ni duka ya Waafrika, wanauza chakula pale cha Kiafrika, mashikwange, shikwange ni ule ugali wa muogo, watu wa Kigoma ndio wanautengenezaga, unaitwa urowe. Ama robe, rowe. Tapioca, sijui kwa Kiingereza. Kwa Kifaransa tulikuwa tunaita tapioca kule nyumbani, lakini kwa Kiswahili tunajua kama rowe, na Kiswahili kingine ni urowe. Sorry, Warundi wanasema uburobe. Yeah, uburobe. So ndio wamesema chakula kipo cha Kiafrika, ukitaka ugali wa muogo, ugali wa mahindi, nyama choma, samaki choma, poulet brésilien, yani Brazilian chicken, kila kitu kiko pale kwa sababu yako. So sisi tuna cross tena barabara upande mwingine. Nawaambianga sisi hatuishi mbali sana na town, tunakuanga tu hapa town. Ni vile tu nilishakataa katakata kabisa kuwaonyesha nyumba. Yaani nikipiga tu hivi round nikizunguka tunakuwa tuko town. So leo nimeamua kutembea tembea hapa town nikuonyeshe vitu ambavyo ziko hapa around sisi. Kuna chakula cha Kiafrika kama hivyo umeviona. Kuna ofisi nyingi, kuna benki,
Ametoka kucheza hizi zile za manani.
kuna vitu vingi sana katika town hii ya Trois-Rivières.
Leta
Naona huyo hapa joto imemtwanga mtwangio.
sasa na mawazo.
Mawazo inapiga mzungu, yani ashaharibu karia ya maisha yake. Ni kubaki tu kama anakuna kichwa. Ndio vile jua linawaka sana leo, jua lipo, temperature iko juu kama vile unavyoona. Mimi nakupigisha tu ma round round hapa karibu karibu na nyumbani. Alafu leo ni siku ya kazi, leo ni baada ya kusherehekea, wazungu walikuwa wengi barabarani. Nadhani umeshaona hiyo video hapo wakisherehekea Canada Day. Kulikuwa na festivali hapa ilikuwa inaita festival.
Na leo tunapitaka pale restaurant hapa.
Si kuna barabara, kuna njia ya kupita ya pedestrian ya pieto.
Lakini ile ni Kiafrika. Huwezi kuwa unapita katikati ya restaurant ya watu.
Wanapitaga hata wao. Hakuna mtu anakaa restaurant kwa pia. Yale naka restaurant barabara. Nchi ya wazee. Nawaambia mkuje mfanye kazi. Eske hao wazee kweli wanaweza kufanya kazi viwandani hawa? Wanaweza kubeba ile mabox ya Amazon na Walmart? Hawawezi. Vijana ni wachache sana. Ndio maana vijana pia hawaonekanagi sokoni ama njiani, barabarani. Vijana wote wako mbali. Huku ni mishosho, ni mibibi na mibabu. Na inapenda kula, inapenda kula. Yaani mishosho ya huku inapenda kula. Acha nipite tena hapo mbele. Nitawaangazia wengine hapo mbele, utawaona wanakaa. Yaani Mungu asaidie tu kamera yangu iweze kushika kila upande. Yaani ni mishosho tu kama hiyo wanakaa hapa. Unaona eh? Ni mibabu. Alafu nawaambia nyinyi eh?
Wanakuwa ni mapombe.
Na wanapenda kunywa pombe, chakula na pombe na sigara ndio wanapenda sana. Alafu Mimi nikikwambia wewe njoo Canada ufanye kazi, Canada inakuhitaji, haina wafanyakazi. Aha, vikombe navyo vimeamua kujiangusha vyenyewe na vijiko pale. Unaona? Sisi tunatembea tembea huku tukajipoze na ice cream. Tunaenda kwa duka la ice cream tukajipoze.
Magari
Aka kagari aka ndio wazee wazee hivi. Huyu ashapaki, huyo ni gari ya mzee huyo ashapaki. Hawa hapa. Hawa hapa. Unawaona? Tukwambia leo nimeamua nikutembeze town nikuonyeshe kitu cha tofauti. Nimekuonyesha maduka ya mitumba. Nimekuonyesha wazee 24. Tunataka kujaribu jaribu. Twende kwetu tunazoea. Na wazee 24.
Yule mtoto mwenye anaendesha gari yake kule.
Tamfikia tu pole pole. Kuna wengine pia kama huyu hapa, huyu jamaa apiga mahesabu haiendi. Shaamua kuvaa viatu kama socks yani. Socks viatu.
Basi elewi hiyo kazi yake.
Hawezi elewa. Hatawahi elewa maboru.
Sasa kuangalia kitu imeandikwa wapi sio?
Naona bwana. Hii town saa zingine inakuwa na vituko sana. Ukisikia wazungu wanahitaji Waafrika wenye nguvu kuja kufanya kazi, wenzenyu sio kwa ubaya. Town naona kama huyo hapo, huyo anaendesha gari yake. Mzee kabisa, bibi kizee. Huyo na kofia yake kichwani. Oh, désolé.
Seulement monsieur.
Oui, vous pouvez seulement passer. Naona yani mimi nimemfuata makusudi. Nimemfuata makusudi ndio nimuoneshe. So tunaingia hapa tukapate ice cream.
Namna shingi tu na munene.
Ice cream muhimu bwana.
Na watoto.
Ni ya watoto wako kwa nyumba, joto ni nyingi. Nipata zile baridi baridi kama ile siku ile nilikunywa ile siku nitafurahi.
Ile ya cappuccino.
Hapana ile cappuccino yako.
Ile cappuccino.
Hapana latte kama latte. Je ne veux pas latte.
Cappuccino glass.
Un cappuccino glacé?
Glacé, oui.
Un petit ou un grand?
Ça c'est les gars. Oh, désolé. Ok, ça aussi, je pense que ça, les gars, c'est bon.
Les grand.
Donc, un petit ou un grand? Pour le cappuccino glacé, c'est un petit ou un grand?
Grand.
Ok.
And then ice cream. Wewe usinionyeshe kwani niko nasema vya Kifaransa. Kifaransa matata.
Wadau, tumekuja zetu hapa kwanza
Mimi mimi naambia kando naweza kuongea French.
tukapate sina kuacha na wewe ujifunze na wewe Kiingereza polepole.
Kiingereza. Ah, Spanish, Spanish.
French. Nikuachie nafasi na wewe ongee Kifaransa kidogo bwana. Watu wako taishi Trois Rivières na wako naongea English.
Ah, oui, ben, celui-là pour le petit ou le grand?
C'est quoi le
Petit et le grand.
Ah, petit.
Mais pour le petit.
Mais le grand.
Hapa ni mahali pa sukari yani, lakini kuna kahawa kahawa hapa. Cappuccino mimi nimechukua cappuccino. Cappuccino inakuaga na uchungu, ni kahawa actually.
Donc, un cappuccino et un
Inakufanya unakuwa na energy, unachangamuka.
Est-ce qu'il y a d'autres choses avec ça?
Tunachukua, lakini tunachukua pia na watoto. Haya. Inatusaidianga ku cool down hii joto bwana. Unaona nazi huku, hata pia kuna nazi, nazi hii hapa. Hizi ni nazi hizi. Sijui zinauzwa. Ça aussi c'est à vendre. Non, c'est seulement pour les décorations.
Décoration, ouais.
Okay.
Nazi hapa. Waswahili wenzangu, nazi.
Tia kwanza hapa nini na nazi.
Wali wa nazi. Ni nini? What happened?
Percentage ya nini hapa?
Hein? Qu'est-ce que?
Akwambie
Hein? C'est combien? C'est 25 56 sous.
Oui.
so akugusa tu ndio pale kwa anaambia percent percent.
Si kama unataka kupatiana.
Donc là, vous pouvez faire votre carte, là.
Oh, c'est inséré seulement, ce n'est pas tapé aujourd'hui, ce n'est pas ok. C'est compte chèque. Le mot de passe maintenant.
Ngoja pesa oh ama
Haiko kwa kamera.
na hata ingekuwa kwa kamera utajua kutoka.
Ndio nashanga.
Est-ce que vous voulez le reçu?
No.
Non, parfait.
Retire carte yako sasa. Oui.
Merci beaucoup, ce sera pas bien long.
Ok, merci.
Carte, hii carte ni ya nani?
Ah, oui.
Il y a quelqu'un peut-être qui a oublié ça ici.
Quelqu'un a oublié ça.
Oui, oui, il va seulement passer pour.
On va la garder avec nous. Oui, exact.
Si c'est important. Mimi niko zangu hapa na town hapa. Ha?
Eh.
Auta ile ya Chancer utawabebea kwa nyumba ama tunakulia hapa hapa?
Kina Chancer tunakulia hapa. Kushika tia kina Chancer ni hapa.
Pole pole wewe. Nilikuwa yani sio. Mwaita mwangika.
Jamani.
Sukari muhimu.
Mwili inakula sukari. Acha nikaa chocolate mingi mingi.
Mbona cappuccino mara iko tamu kama ile siku?
Ukianza hii ndio hii inakuwa chungu.
Ema, hii ni sukari tupu hii. Na mimi sitaki sukari. Katika hii video ya kuzurura zurura tu watu wangu wa nguvu. Jua ni kali, hakuna kitu unaweza pata isipokuwa vitu kama hivi vya baridi. Hii ni cappuccino glacé. Yaani ice cappuccino, cappuccino ice ama hivyo hivyo. Cappuccino glacé. Na mimi nilikuwa najifunza na Kifaransa pole pole. Si unataka kuja ice coffee.
Ice coffee. Ice cappuccino.
Yaani kahawa ya baridi kwa Kiswahili sanifu basi. Ni chungu, sio tamu. Sio kama na enjoy vile. Ndio vile wadau. Acha niachane na mimi sasa. Oh, hapo.
Genre, dans le fond, il est vrai, mais il en manquait genre dans les différents.
Huko ni kwa nje. Mimi nakunywa zangu hii hapa cappuccino. Naonyesha tu gisi town iko. Hawa hapa ni watu wengine pia. Naona bwana. Kiona kijana anapita mwa hii video. Kiona kijana anapita mwa hii video nipige ni slap. Wote ni wazee watapita hapa ndani. Hata wanakaa hapa nje. Ni wazee wawili na kale kasichana kadogo. Huyu anayevaa nguo nyekundu ni mzee, huyu mwanavaa nyeupe huku ananigeuzia mgongo ni mzee. Ule anayepita kule vile anadunda dunda ni mzee. Hao ndio wanakuja ni vijana, hawa wanavaa nguo nyeusi na hawa wanafanana wako kazini. Hao wanapita wawili ni wazee, wale watatu kule wale hawa hapa hawa hao wanafanana ni vijana lakini wako kazini. Hao wengine wawili wanapita pia ni wazee. Unaona eh? Yaani huku ni wazee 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 wazee. Wale wanaume wawili kule wanapita nikikuzumia hivi nao ni wazee.
Unaona? Yaani nguvu kazi ya Canada ishachoka kweli, ndio maana wanaletaga watu. Hivyo. Inakuwa. Waafrika wenzetu hawa nao wanatembea tembea kama sisi. Unaona? Wanajiuliza kama nao waingie hapa ndani, ndio hao wanakuja hao. Hao ni Waafrika wenzetu. Nao wanakuja kununua kitu. Mimi nawatega tu hapa. Mimi natega sana sana wazee. Unaona? Unaona? Ni wazee hii na wamama, wazee wa mama ndio wanapita. Ukiona kijana mimi ni slap. Piga kofi kwa comment section. Sijui kama video itakuwa ndefu, lakini hata kama ni ndefu sawa tu. Nitaangalia vipande muhimu vyenye nitawaonyesha. Huyo ni Mwafrika na baiskeli yake, anafunga kazi anaenda zake nyumbani. Umemaliza? Umemaliza? Haya, sawa wadau. Mimi nimemaliza kenye nilikuwa nafanya. Sijamaliza vile lakini so mimi naenda nyumbani wadau. Mnasemaje? Twende pamoja ama niwaache hapa? Nataka kubaki mnaona. Mimi natoka. Nilishaona tena group nyingine, group of school ya wazee tena iko hapa mlangoni. Nikitoka utawaona, acha nitoke uone. Wanaenda, lakini ushawaona. So ndio hivyo. Nilikwambia ni wazee wengine hawa wanakuja mbele yangu.
Hao wako najiuliza hao wako.
Hawa ni wazee. Nikiwa naenda huku nyumbani, hawa hapa mbele yangu. Naona huyo mzee hata venye anatembea huyu wa nyuma. Naona huyo babu venye amekuwa mpaka ashakunjama. Sasa hawa wote wakizeeka ni wanapelekwaga. Hii ni nchi, Canada ni nchi ya wazee. Hawa ndio maana kazi ya caregiving inakuwa kubwa sana. Hao wote wakizeeka hapa wanaanza kuvaa pampers. Kama huyu mzee mbele yangu huyu anabakisha siku kidogo aanze kuvaa diaper. Wa kumtoa diaper ni nani kama sio mimi na wewe ambao tuko huku? Unaona mzee mpaka akisimama anajiwekea support nyuma kwa mgongo. Unaona? Hawa wote ni mashosho na mabibi.
Vijana hao sasa watu pesa. Vijana hao wamekupita hata pesa yao.
Hao sio vijana sana vile. So ndio hivyo wadau. Niachie comment kupitia comment section. Hii ni Leza Family, channel yako ya power ya Leza TV. Nimemaliza video hii ya leo. Nilikuwa nakupitisha tu kidogo tu leo mchana. Na ni sio Leza TV, ni Leza Family. Kama video ambayo niliifanya mwishoni ilikupita, basi nakuwekea video mbili kwenye screen ya kwako. Hakikisha unatazama moja kati ya ile ambayo iko upande wa kushoto na upande wa kulia. Usisite kuniachia comment section kama una chochote cha kuniambia, lakini kumbuka kusubscribe kama hujasubscribe hapa Leza Family. Peace till we meet again.